Ebana, mambo vipi wafuatiliaji wa Temeke Yetu TV, bila shaka ni wazima kabisa. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo palifanyika na uzinduzi wa mashindano ya CHAN ambapo yalikutana mataifa mawili, Tanzania pamoja na Burkina Faso, huku Tanzania ikiibuka kwa ushindi wa mabao 2-0. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi tukawasikilize mashabiki wana kipi la kuongea baada ya ushindi huo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti katika chaneli yetu.
Watoto tunawasiliana nao na wana bahati michuano ya CHAN, vinginevyo tulikuwa tunatamani ngao ya jamii ianze hata kesho. Unachana picha rais yule mtoto kweli toto tundu, unachana picha ya president yule mtoto kweli ni mtukutu kweli kweli. Yaani yule ukisikia chizi fresh fuse kama tano kichwani zimemlegea, basi ni yule mtoto. Tumeona watoto wa Mudi, tumeona wanacheka cheka, wamefurahi kutoa. Sasa kucheka kwao, anayecheka leo analia kesho. Tusubiri ngao ya jamii uone nitakapokwenda.
Ya kupatikana goli kidogo, ile goli la pili unaona ni kweli limetengenezwa, lakini kwa ubora wa wachezaji wetu kina Shabalala, kina Kapombe, kina Baka, umeona, na ukifananisha na wachezaji wa Burkina Faso bado, umeona, ukiangalia asilimia 60 au 70, umeona, katika timu zote zilizokuja hapa sisi ndio tuna asilimia namba kubwa ya wachezaji wakubwa kuliko timu nyingine, umeelewa? Kwa hiyo tulitakiwa leo wachezaji wetu watuonyeshe soka la ubora wa hali ya juu, lakini tusiwavunje moyo. Ni mechi ya kwanza, mimi naamini watafanya vizuri, umeona, na wana nia ya kutufurahisha sisi mashabiki, na sisi mashabiki pia tumeamka. Tunaonaga viwanja vinajaa Benjamin Mkapa ikicheza Simba au Yanga, umeona, ikicheza Taifa Stars huoni vibe kama hiyo, lakini hata kiingilio hata bure hawaji, umeelewa eh? Lakini leo jezi tumevaa zimevalika vizuri, umeona, uzi mzuri, umeona. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji, lakini hususan nampongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya jitihada kubwa sana katika kufanikisha michuano hii ya CHAN. Amefanya kazi kubwa sana, japo kama yeye humuoni, lakini wasaidizi wake unawaona na wanafanya kazi. Tumefurahi na mimi naamini viongozi wa CAF wamefurahi na watazidi kutupa michuano yao kila kukicha. Kwa hiyo niwapongeze wananchi na wao kwa kudumisha amani. Leo hujaona mtu kapigwa, hujaona mtu kakamatwa na kisu, hujaona mtu kakamatwa na silaha. Yaani Watanzania wamekuja na amani na tumemaliza mechi kwa usalama kabisa.
Tukutane mechi ijayo. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
CHAN 24, 25. Kwa hiyo ni moja ya dhamana kubwa ambayo tumepewa. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiki ambacho vijana wamekifanya kwenye mechi ya leo ni kujitengenezea consistency nzuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazokuja, na mimi naamini tukiendeleza kwa hiki ambacho tumekifanya leo tutakuwa na asilimia kubwa ya kwenda kuingia katika hatua inayofuata. Naam.
Unaamini kwamba linakwenda kubaki juu ya mwanzo huu ambao tumeushuhudia siku ya hii leo, kwa sababu wengi wanasema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu kama kauli ambayo inazungumzwa mitaani na kushindwa kujitokeza kwenye mechi za Taifa Stars. Una lipi la kuambia sasa Sam, wale wa Tanzania ambao wanaamini Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu?
Na hiyo ilishazoeleka, na hata ukiangalia jinsi ambavyo watu wamejoin, wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yao, ni hamasa kubwa ya kuwashawishi Watanzania wengi walishakata tamaa na kwenda kuamini hiki ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo mimi naamini swala la kukata tamaa ni jengine, na swala la kwenda kuiamini kwamba inaweza kufanya matokeo mazuri ni swala jingine. Kikubwa, hii Tanzania ni nchi yetu na Taifa Stars ni timu yetu. Kwa hiyo tusiikatie tamaa. Kusema kwamba tunaenda kulibakisha kombe ni haraka sana kusema hivyo, kwa sababu kuna nchi kama Misri, tunaelewa, wana asilimia kubwa wachezaji wazawa ndio wanakwenda kufanya vizuri katika nchi yao, tofauti na wachezaji wa nje. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa ni kwenda kuisupport timu yetu. Sisi tu play part yetu, tujitokeze kwa wingi kuja uwanjani kama mchezaji wa 12. Tukisha tuhakikisha kwamba tumetimiza majukumu yetu, twende tukawasupport vijana wetu ndani ya uwanja, nao wanapata morali, wanakuwa na ile motivation kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika kuhakikisha wanafanya pata ushindi, na sisi tukienda kuanikiza Kwa sababu kocha anafanya majukumu yake kwenye kiwanja cha mazoezi na kwenda kutoa maelekezo tu ndani ya pichi, lakini mimi naamini vijana wetu kwa hiki ambacho wamekionyesha leo, tuna uhakika kwenda kufika mbali. Hata kama ikija kutokea tumefika fainali, tutokee, tunaamini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuna imani na timu yetu wa hiki ambacho wamekionyesha leo kwamba tuna uwezo wa kufika mbali zaidi.
Sam, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Asante sana ndugu wa Tanzania, naamini kabisa kwamba tukiwekeza kwenye timu yetu ya taifa kama mashabiki, mimi na uhakika tunafika mbali. Tuache sana sasa haya kuambia kwamba ni baadhi ya Watanzania, mchezaji yule anatoka Simba, mchezaji yule anatoka Yanga, mchezaji yule anatoka Azam. Tuache mambo haya, tuwekeze kwamba kwa lengo moja la timu ya taifa. Tuache kidogo mambo ya Simba na Yanga. Soni tu tutarudi tena kwenye kutaniana, kwa sababu nafikiri mwezi wa 9 mashindano, baada ya mwezi wa 9 mashindano hayo yanakwisha, tutaendelea kupambana wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa sasa hivi ni muda wa kuisapoti timu ya taifa pasipo kuleta makando kando kwenye timu yetu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Ni mimi mwanahabari wako Hassan Nasoro wa Temeke Yetu. Asanteni.